Sijaona ishara yoyote mimi hapa ya kwamba serikali hii inataka si kufuta jina la Karume, kufuta miradi yake, kufuta nini, si kufuta, hamna lolote. Haya ni mazungumzo ya watu tu. Sasa ni mfano tu kusema kwamba kama unahisi jambo lipo, wewe anza kulikemea kemea. Kama mbona yeye mambo yenu mengine mnafanya kama mnataka kuua legacy ya Benjamin Karume. Kwa sababu watakataa obviously, kwa sababu hakuna mtu mwenye mpango kabambe wa kufanya hilo, hakuna. Siona ishara. Serikali itoe kipaumbele kama tulivyokwenda tukajenga uwanja wa Amani kuongeza capacity. Ingawaje mimi ni mchumi nahisi mbona gharama zile ni kubwa sana. Maanake nimeambiwa wameongeza sijui viti vitatu, viti 3,000 kwa gharama za bilioni 60, hiyo inakuja kwa uchache.